Okay, tunasema asante mpenzi mtazamaji wa Basibe TV. Kwa majina naitwa Gabriel Ngoshi. Na leo tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Kasongo Puta ambaye atatupatia baadhi ya ufafanuzi wa maswali ambayo sisi kama vijana, sisi kama familia, sisi kama watu ambao tunaishi katika jamii tunajiuliza kuhusiana na maswali hayo. Labda tunaweza kumkaribisha kidogo atufungulie ibada hii kwa maombi. Karibu papa.
Ndiyo, Bwana Yesu, tunakwenda kulishukuru jina lako. Tumeleta asante kwa shukurani kubwa ambaye kwa mwanya tumepata kwa saa hizi, ili tupate kudaliliana kwa ajili ya mazungumzo. Basi Bwana, tunasema asante, ubarikiwe. Tunaenda kualika presence yako ipate kutawala mahali hapa. Asante, tunaenda kushukuru ni katika lile jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nadhani tumeshapata baadhi ya maombi kwa sababu ya kufungua kipindi chetu cha leo, na mada ambayo tunaleta kwako na ni baadhi ya masuala ambayo sisi tunajiuliza itakuwa ni kwa ajili ya utoaji mimba kwa wanawake kama vile mabinti ambao wanadiriki kutoa mimba. Ndo mada ya leo ambayo tumeona ni vyema leo tuiongelee pamoja na mtumishi wa kanisa la Remike hapa mikoani Cankuzo, ambapo tulitembelea leo sisi kama Basibe TV ili kupata baadhi ya majibu kutoka na hayo. Kwa leo papa, nadhani tunakukaribisha kwenye TV yetu, ujisikie huru, maana bientôt tutaanza kutumika vipindi vya Kikristu vya Injili.
Amen.
Kwa hiyo tunaweza kuzungumza ili hiyo mada watu waanze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Swali langu la kwanza naweza kukuuliza wewe kama mzazi, wewe kama kiongozi, mtumishi, vile vile mchungaji ambao unachunga kondoo wa kiume kama vile wa kike, wa mama kama vile wa baba, ambalo linaenda hivi: kwa nini wasichana kama vile wa mama? Kwa sababu kuna wamama ambao wako katika ndoa na hawariziki wanaposhika ujauzito, labda anasema kwamba sikukuwa nategemea kupata huu ujauzito, lakini nimeupata, anatoa mimba. Maana mimi kuna malalamiko mengi ambayo nimesikia kuwa kuna mama ametoa mimba, kuna vijana wasichana wanatoa mimba. Inakuwa ni kwa sababu gani wamama hao na wasichana hao hawana uoga tena wa kutoa mimba?
Ndiyo, tunashukuru kwa swali hiyo. Jambo liko wako, hatuwezi tukashangaa, maana Biblia inasema ya kuwa tunakuwa wakati wa mwisho, watu hawatasikia neno la Mungu na hawana woga, kwa maana inafika ndio dalili, asema mtaona dalili litaonekana kuwa ndio mtajua kama mnakuwa kumwisho.
Ndio, ndio,
Hiyo ndio neno la kwanza lile. Neno la pili, wakati mtu anapofanya kitendo kama kile, amefanya dhambi kubwa mbele ya Mungu, kwa kuwa anaua ile nafsi. Amen.
ndio,
Ni hiyo. Unajua hali tulio nayo ni hali mbaya.
ndio.
Maana tukiona ile dalili tunaona dalili ile iliyosema katika ndani ya Biblia imefika. Kwa hiyo ni kifupi hiki.
Ina maana kwa kusema kwa kifupi ni kwamba watu hawana tena uoga wa dhambi, na inatokana na siku ambazo tunakuwa nazo kwa leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nadhani mpenzi mtazamaji unasikia majibu ya pasta ambayo amejibu kwamba ni kwa sababu watu wengi sasa hivi hawana tena uoga wa dhambi na wanakuwa hamuogopi tena Mungu.
Amen.
Maana mtu kama unakuwa katika uoga wa kuogopa neno la Mungu na unamheshimu Mungu, huwezi kufanya kitendo kama hicho.
Hiyo ni kweli.
Maana ukitoa mimba unaua.
Ndiyo.
Swali letu la pili linakwenda kwa nini inafikia msichana anakubali kushika ujauzito? Yaani yeye mwenyewe ndo anafanya kile kitendo cha kutafuta ujauzito, lakini anafikia kuhatua ya kuutoa. Eske ni kwa sababu ya deception ambayo amepata kwa aliyempa ujauzito, wala inakuwa ni kwa sababu ameingia katika vitu ambavyo havijui?
Amen.
Ndiyo,
Ndiyo, jambo lile unajua kila kitu chote kinakuwa na mshahara.
Huyo ni mshahara, kwa maana kazi unaotumika ni sharti upate mshahara. Kama ameingia kwa ajili ya hivyo na matukio na tukio, hiyo ndio matukio sasa yaonekane hadharani ya kuwa kile kitendo alikuwa anakifanya sio kitendo kizuri, kilikuwa kinafichwa kwa siri ambaye kionekane nje.
Ndio.
Siri inatoka kivipi? Ni kufuatana na nini? Na ule ujauzito. Hapo ndio tutajua. Hata Biblia inatuambia sema mtawatambua kwa nini? Kwa matendo.
Kwa matendo.
Hiyo ndio inamaanisha ya kuwa kama alikuwa anafanya vitu kwa uficho, hiyo uficho unafikia, ndio alama hii inafika. Sasa mwisho wake itabidi afanye nini?
Autoe.
Autoe. Unaona hivyo? Sasa kwa hiyo inabidi sasa hao wabinti wajifunze, wawe na kiasi. Amen.
Ndio.
Wawe na kiasi kwa ajili hapa, wakati ninapofanya kitendo hiki matokeo yake kutakuwa hivi, madhara yake itakuwa hivi. Unaona hivyo? Na hii inaweza karahisisha kwa vijana kushuka, kunyenyekea na kuwa na woga.
Ndio.
Juu mtu wakati unapofanya kitendo kama kitakutokea matukio mabaya, ukifanya na woga, na hapo ukifanya na woga na hutatimiza yale mapenzi ambayo yanayoonekana. Nimefikia ukomoni.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nadhani mpaka pale bado ungali nasikia mashauri kutoka kwa Pasta Kasongo ambaye leo tumemtembelea katika hekalu lake, katika hekalu la Bwana, katika kanisa la Remike na yote hapa mkoani Cankuzo, ambapo tuliona ni kwamba leo tuchangie hili neno, kwa sababu tunajikuta kwamba baadhi ya maswala ambayo tunajiuliza sisi yanaturudia tena sisi wenyewe, kwa sababu tunajikuta hatuna majibu.
Amen. Na yote.
Unaona, kuna sehemu tulitembelea juzi sisi kama waandishi wa habari tumegundua kwamba kuna binti ambaye amejifungulia chooni, kisha kudumbukiza ule mtoto pale. Kuna mtu alikuwa anaingia kwenye kile choo, akagundua kwamba kuna damu nyingi ambazo ziko pale, ilibidi akimbie kwenda kuleta torch ili kuangaza mule ndani kwenye choo.
Choo.
Akagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kama damu imejifunga. Ule mama hakurizika, akagundua kwamba labda ni kitu ambacho kimekufia ndani, kwenda kuangalia kumbe ni mtoto. Sasa unajikuta mtu unajifungua hivyo, umekubali kushika ule ujauzito, kisha unaenda kumtupa mtoto ambaye yuko na anataka kukaribia kuzaliwa. Unaona kwamba unakuwa unahatarisha maisha yako kwanza. Kwa hiyo jamani, tuwe na woga na tuwe na muogopa Mungu, kwa sababu hukumu ambayo atakayepata mtu ambaye ameua na ndio hukumu na wewe utakaoipata.
Tayari.
Lakini hiyo ni baadhi ya swala ambazo tuko nazo, itabidi pasta atufafanulie.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kwa swala la tatu ambalo linaenda madhara. Madhara ya yule ambaye anatoa ujauzito. Ule ambaye anatoa ujauzito anakuwa na madhara gani?
Ndio, huyo mtu wakati anapofanya kwanza hivyo amefanya kitendo cha dhambi, ameua, amemwanga damu. Si sawa?
Ndio.
Neno la pili, huyu mtu kama serikali ikamwona ni mtu afungwe kwa ajili ya aadhibiwe. Dhambi ni adhabu ya mtu ambaye aliyofanya kitendo kibaya, na serikali wakati anapomuona mtu wa hivi anastahili aadhibiwe kwa kifungo. Ndio hiyo italeta somo kwa wengine, badala wakati wataomuona mtu amefungwa.
Ndio.
Hata nimeleta mfano kidogo. Siku moja niko Kalemi, nimeona mtoto mmoja amefika Tanganyika, ametupa mtoto kwenye lukuka. Badala ya kutupa wakamfuatilia. Serikali ilimkamata, walimfunga, wakambeba hadi mpaka gerezani. Hiyo watu wakaanza kukimbia sasa. Ikaleta kama vile somo ya watu wasipate tena maelekezo ya kufanya kitendo kama kile.
Ndio.
Unaona? Kumbi serikali inastahili ifanye jukumu na kutizama yale. Na hiyo itakuwa kama watu watakimbia kufanya hiyo.
Ndio.
Ndio swali hiyo.
Nadhani mpenzi mtazamaji, bado unaendelea kupata mashauri kutoka kwa pasta ambaye anakuambia kwamba madhara ya anayetoa ujauzito ni makubwa sana, na hata mbele za Mungu huyo mtu anapashwa hukumiwa sawasawa na jinsi wengine wote watenda maovu watakavyohukumiwa.
Ndio.
Na kisheria ni hivyo. Kisheria, maana sheria zote za Afrika haziruhusu mwanamke kutoa mimba. Tukiangalia nchi, hata nchi za wazungu, wakikugundua kwamba umetoa ujauzito lazima unahukumiwa sawasawa na yule ambaye aliua.
Ameua. Ndio. Ndio.
Na kama ni adhabu, kuna nchi kama zile za Waarabu wanakunyonga. Wanakunyonga kabisa, sio kukupeleka gerezani, wanakunyonga.
Ndio.
Sasa pasta, tunaweza kukomea hapa baadhi ya maswali ambayo tulikuwa tukiandaa kufuatana na muda wako na muda wetu.
Tunaona kwamba imefika saa 8 na nusu imepita, kufatana na jinsi tulikukuta kwenye ibada, na leo ni siku ya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Tunaona kwamba tumekuchukulia muda ili tupate mafunzo kidogo, bali tutakuwa na wewe tena najua wiki ijayo hapa, na tutakuwa na haja tena tukusikie kutokana na vipindi vyetu ambavyo vitakavyoendelea. Sijui unaweza kuwaambia watu nini ambao wanakuangalia kwa mchana wa leo?
Ndio, kwa kifupi tunashukuru kwa kututembelea na kuja na hiyo maonyo au maswali ilivyokuwa kama matatu.
Ndio.
Ndio, najua kwa siku lingine karibu tena kama vile unavyozungumza, tumekaribisha, mlango ni wazi.
Ndio.
Naambia na hao wanaotutizama hapa, wanaosikia hii maneno, najua nao watafikisha hata kwa wengine, itakuwa kama vile shauri.
Ndio.
Ndio wakati tunavyozungumza mimi na wewe wawili, na kuna watu hapa wanatusikiliza pembeni. Na wao wakamatie neno, litakuwa kama vile watenda wanaambia watu mitaani, watu wasitembelee kama hiyo shurti, kama hivi vitendo vitatu vinavyopitikana.
Tena wengi kabisa.
Ni hiyo, tunashukuru, ubarikiwe sana kwa maendeleo. Hiyo ni maendeleo, na kesho keshokutwa tutaona mambo inaweza kapanuka. Na tunashukuru tena kwa kanisa letu kupata mwanya au kupata maandalizi kama haya, yatakuwa mzuri zaidi. Na tunashukuru, na hiyo ubarikiwe sana.
Asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV. Bila kusahau anayeniwakilisha hapa nyuma ya kamera ni Simo photograph ambaye anashika nafasi ya cameraman, na sitomsahau mfadhili wangu Nzikuma na Amuri ambaye anajali kutupeleka mahali tofauti ili kupata vipindi.
Yeah. Yeah.
Vile vile wa mambre wote wa kanisa la Remike, bila kumsahau bishop wetu mchungaji Pastor Mugisho, okay, na familia yake nchini Marekani.
Grisho. Wako Marekani kabisa.
Tunasema asante na muwe karibu kwa mnatufuata kila wiki kufata vipindi vyetu kupitia kanisa la Remike. Sawa, tunaweza kumalizia hapo tukitaka kumuomba tena mchungaji wetu ambaye alianza na maombi, vile vile tunatakiwa tumalize na maombi, maana Mungu ndo anaweza kila kitu.
Yeah.
Karibu papa kwa maombi.
Ndio, Bwana Yesu, tunakwenda kukushukuru kwa kipindi hiki. Ninakuwa na imani ya kuwa kuna hapa katika kando kando watu wameisikia maneno kama haya ya yeye ndiye wabariki, na kila mmoja ataisikia neno ili mguse ndani ya moyo wake na ili apate kubadilika na kugeuka. Hiyo itakuwa ni muhimu kwa kila mmoja, na inaomba Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya mioyo, aingie ndani ya vijana, aingie ndani ya wabinti, hata kwa wamama wengine wanayekuwa ndani ya uchumba.
Asante sana.
Asante Bwana, niko na imani ya kuwa Roho atakwenda kufanya kazi kwa kila mmoja. Tunaenda kuomba na kushukuru ni katika lile jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen.
Amen. Shalom papa.
Shalom, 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 shalom.
Merci sana. Oh.